Walisema anatengeneza chini ya ndaki, ndio huu hapa uwanja wao.
Sio kweli bwana.
Huu hapa Jomo na Ally Kamwe. Ally Kamwe kule mama. Ally Kamwe kule chini. Uwanja wao huu hapa huo.
Tunaona leo mnafanya paredi kwamba mnalipizia kile walichokifanya jana.
Sisi vitu vya kawaida. Wao ndio washamba. Sisi watu tuingie mule ndani tukafanya sherehe ndani. Subiri tunasubiria kombe lile tuingie nalo humu ndani.
Wameweka vifusi lakini.
Tutapita na vifusi vyao.
Mtapita wapi?
Tunatoa vile vifusi. Vifusi dadangu, tunatoa vifusi tunakusanya. Tunataka jukwaa lao la champion ndio tukashangilie sisi.
Limeshatolewa.
Lipo halijatolewa.
Tunaliona.
Lipo tenti liko pale kati. Atoe nani?
Lakini wenyewe wanasema kwamba nyie mnashabikia ile kombe la CRDB ni dogo kuliko kombe la ligi kuu ambalo hamjalipata mara 5 mfululizo.
Dada wangu unaangalia mpira vizuri.
Ndio.
Hata la ligi kuu lilikuwa la kwetu. Bila Arajiga na Kayoko wasingechukua hapo mbavu. Hao wanabebwa na waamuzi.
Anasema kina nani?
Anasema
Unawalaumu waamuzi.
unasemaje?
Unawalaumu waamuzi.
Wewe uone dada yangu inatokea mpira unaangalia uangalie.
Naangalia.
Kila siku waamuzi wanainufaisha Yanga kwa makosa ya kibinadamu. Kwa nini wao? Kwa nini wao? Sisi tunanyimwa penalti, tunanyimwa magoli. Mechi ya ndani tunasema tunampa offside. Dada kweli?
Lakini hata jana pia Azam nao wamelalamika, wanalalamikia waamuzi.
Nani anamwamua mwamuzi?
Azam jana wamelalamika, wanalalamikia pia waamuzi kwamba wamewabeba, isingekuwa hivyo wangechukua wao.
Nikuulize kitu dadangu. Faisal anamtia mtu kofi, mwamuzi amchekee? Mwamuzi amchekee? Wanajifunga wao wenyewe. Mwamuzi akataa sio goli. Wanataka nini? Hawa achana nao. Sisi tunadili na hawa. Hawa chura ndio tunadili nao.
Walisema wataungana lakini kwenye kombe hili la CRDB leo wamewaacha wenyewe.
Waungane na nani?
Walisema Yanga wataungana na Azam kwenye kombe la CRDB. Jana wamefungwa, wamewaacha wenyewe.
Yanga mwenyewe anajua Simba sasa hivi. Ndio maana akajitoa makusudi kwa sababu anajua atadhalilika.
Ndio.
Kamwachia yule mtoto mdogo.
Ndio.
Yule sisi hatuwezi.
Ndio.
Sisi tunamtaka yeye katukimbia.
Ndio.
Angebaki yeye.
Yuko
Neno moja kwa wana Simba.
Tunatoka na kombe huko tunataka mechi.
Kwa kumalizia, neno moja kwa wana Simba.
Neno moja kwa Simba. Simba nguvu moja. Tutashikamana daima milele. Sisi ni wana Simba, tutakufa na Simba yetu.
Mimi kushukuru sana.
Ubingwa sisi kitu cha kawaida, wanatunyima. Sisi wanatunyima ubingwa makusudi.
Mambo vipi?
Bana safi.
Naona leo unatamba leo.
Mapema sana tunataka kuchukua mwali wetu. Jana ulikuwa usiku wa zawadi na walikuja pale kwetu wakaja wakafagia uwanja wakaandaa mazingira, na shangaa saa hizi eti hawataki kutoa mwali.
Mnalipiza.
Hatulipizi. Walifanya wenyewe jana fagia uwanja pale, na leo usiku wa zawadi walifanya jana. Tunataka mwali wetu, mahali sikashachukua.
Mnataka mwali.
Tunataka mwali. Sio shachukua mahali. Na jana usiku wa zawadi. Sasa wamemkabidhi vyombo akaolewe na nani? Si ndio baya bwela? Watupe mwali wetu.
Aibu utaona wewe.
Aibu wataona wao. Tukio ambalo tumelifanya leo kwa watu wenye kumbukumbu cha mwaka 2003 ambaye Simba anamtoa Zamalek, Watanzania walipata maafa pale Vingunguti, waliangukiwa na nyaya za umeme, ambaye ndio ilikuwa sababisho ya nchi hii kujengewa uwanja bora, uwanja wa kisasa ambaye sasa hivi tunajivunia. Hivyo viwanja vingine vyote vinafuata, lakini uwanja wa kwanza ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja bora, uwanja wa kisasa. Umejengwa kwa sababu ya Simba kumtoa Zamalek na tukio kubwa la Watanzania kupata maafa. Sawa, kupata maafa Vingunguti baada ya kuangukiwa na nyaya za umeme. Hasa hii ilikuwa mara tatu yake. Tunajiuliza kombe la CRDB, kombe la Muungano, kombe la mashabiki na kombe la dada zetu Simba Queens limesababisha kufunga Dar es Salaam nzima, na baadhi ya mikoa tumeambiwa nako huko kuna maandamano ambayo wanasherehekea ubingwa, kombe likiwa Dar es Salaam. Tumeonyesha kwamba sisi ni wenyeji wa hizi kazi. Sisi hatubahatishi. Sisi hatulazimishi furaha. Furaha inakuja yenyewe. Wana Simba leo wameacha majukumu yao, wameacha kwenda kwenye nyumba za ibada, wapo pamoja na Simba Sports kuhakikisha wanakuja kuchukua mwali Jangwani, na mpaka sasa hivi msafara wa vikombe vyetu viwili tumechukua kwenye maeneo mawili tofauti, Unguja pamoja na Pemba, viko njiani vinakaribia kuingia Jangwani. Vikishafika hapa moja kwa moja msemaji wetu Ahmed Ally akabidhiwe mwali wetu ambaye jana alikuwa usiku wa zawadi na wamefagia uwanja pale Msimbazi. Watukabidhi mwali, tumdondosha kwenye gari yetu ya Irizar ili tudondoke nayo Coco Beach. Msimbazi anagusa tu. Safari hii moja kwa moja Coco Beach. Tunaenda kuenjoy Coco Beach.
Tumeona leo mnatamba na iliza zenu mbili.
Irizar mbili, sawa, Shabani moja, Oscar na John nazo zipo. Na leo tumekuja kumchukua hapa ndugu yetu hapa Juma, yupo huyo hapa.
Kwamba wewe unamuita nani huyo?
Huyu Juma.
Kwa nini unamuita hivyo?
Juma si unajua Wahindi jina ambao wanalipenda. Juma Shabani majina ambayo wanapenda Wahindi. Kwa hiyo tumekuja kuchukua jina la Juma.
Lakini tunaona wananchi wamefukua vifusi pale. Wamefukua vifusi pale.
Vifusi hivyo si wanaweka ili wasambaze sambaze, kuna sehemu kuna mashimo kwenye vyura kule bondeni.
Wanaonyesha kwamba wanajenga uwanja.
Hakuna uwanja mama. Uwanja ni AI hiyo.
Sawa, hakuna uwanja, uwanja ni AI. Hata mimi nikitaka uongozi Jangwani, nikija na mafundi wangu wakipima pima tu, sawa, mimi tayari mitano nishapewa, naiongoza nyuma mwiko. Yaani kuongoza nyuma mwiko ni sawa sawa na kumsukuma mlevi barabarani.
Wanasema na mwakani tena.
Mwakani tena nini?
Watachukua tena kombe la ubingwa wa ligi kuu.
Sio ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa ghetto. Sawa, au ubingwa wa guest ndio wanaweza kuchukua wao, lakini ubingwa wa halali tumechukua sisi, kwa sababu wao wametega mgongo Azam atufunge sisi na kuungana kwenye uzazi wa mpango. Lakini jana mwenyewe mtoto kajiweka, anatukabidhi ubingwa, sio tumweke, kajiweka, si waliungana, lakini mwisho wa siku wameungana naye, kawakataa, kajiweka. Hii ndio Simba Sports. Tumeonyesha tukio kubwa la kwao la jana na la leo. La leo mimi nalifananisha, lakini lina la ziada lile la 2003, ili mara tatu yake. Lile lilitokea watu wakagonga nguzo ya umeme, watu wakapata maafa, lakini hili ni tukio kubwa. Rais wa nchi akatoa kauli tujengewe uwanja bora, uwanja wa kisasa, na umejengwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naamini kwa tukio hili Rais Samia Suluhu Hassan pia alibebe hili tukio, ikiwezekana, ikimpendeza, basi aandae jambo lolote kubwa, aandae hafla yoyote kubwa kwa ajili ya kuwapongeza wana michezo Tanzania ambaye wamesababisha kumleta rais wa dunia kwenye ufunguzi wa African Football League Benjamin Mkapa, akiipigia saluti Simba Sports mara hizi tatu. Hili tukio halijawahi kutokea. Tumefunga barabara kutoka airport Buguruni, sawa, mpaka tunafika Ilala, mpaka tunafika Msimbazi Center, tunakanyaga hapa Jangwani, kote hapatoshi. Na hivi Msimbazi kuna watu wanatusubiri. Hapa Jangwani tumewakuta, lakini Msimbazi kuna watu wanatusubiri. Kwa hiyo naamini hili tukio leo limefunga kila kitu kwenye nchi hii. Kila kitu kimesimama. Mama mwenyewe saizi kasimamisha ratiba zake zote. Anasema don't touch me Simba Sports.
Lakini wao wanasema kwamba kombe la ligi kuu ndo kombe kubwa kuliko la CRDB.
Ligi kuu
ndo kombe kubwa kuliko la CRDB.
Kombe ni namba tu. Lingekuwa kubwa tusingeshiriki timu 16. Kombe la CRDB tumeshiriki timu zaidi ya 40. Tena wameanzia ngazi ya mkoa. Sawa, wametoana toana huko ndo tukaja sisi sasa wakulungwa. Tumefika wakaungana, lakini mwali tumemchukua na huyo tumerudi nayo. Tunataka huyu ili kombe ambao wamelichukua guest watukabidhi kombe letu, wasimharibie NBC. NBC ameandaa pesa nyingi kwa ajili ya kudhamini mashindano yanayoonekana duniani. Sio kudhamini mashindano ambaye anachezwa guest, amedhamini mashindano anachezwa uwanjani. Wao mara mbili mfululizo wanaingia ghetto, wanatoka wanaingia uwanjani. Ni kumdhalilisha NBC. Kwa hiyo naamini atukabidhi mwali wetu ili tumheshimishe NBC. Sisi ndio wakulungwa wa kuchukua makombe. Hatunaga maandamano, hatutaga maneno. Tupe kombe letu tukaweke kabatini.
Kwa kumalizia, neno moja kwa wana Simba.
Neno moja kwa wana Simba ni wapongeze sana kwa kuacha majukumu yao kuja kuisupport Simba Sports. Maanake leo nchi imesimama, hakuna shughuli yoyote inayofanyika zaidi ya kumsupport Simba, hata kwenye nyumba za ibada. Naamini ile Simba wa Yuda leo imepigwa sana kanisani. Kama watu wametembelea huko kwenye nyumba za ibada, ile ngoma ya Simba wa Yuda itakuwa imepigwa sana kanisani kwa ajili ya kumsupport Simba Sports. Amefanya yake leo. Hii maana halisi ya ubaya ubwela. Niwapongeze wana Simba wote waliokuwepo Tanzania na waliokuwa mipaka nje ya Tanzania ambao wanaifuatilia kupitia simu zao kiganjani. Niwaambie hii Simba haizuiliki, hii Simba haikamatiki. Kama je tungechukua kombe la Afrika, je ingekuwaje? Makombe manne tu ambayo tumekusanya msimu huu, balaa lake ndio hili. Tumefunga kila kitu. Je, kama tungechukua makombe yote, tatuchukua kombe la Afrika, nchi itakuwaje? Inawezekana tukasimama.